Uhali gani mwanafamilia wa Baharia TV? Jina langu naitwa Ezekia Mtewele. Licha ya kutelekezwa na mmewe akiachiwa familia yenye watoto 7, Mariam Tobela mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa kijiji cha Nyang'anga, kata ya Sukuma, wilaya ya Magu, mkoa wa Mwanza, hakukata tamaa, aliendelea kupambana. Japo hakumbuki tarehe, lakini anasema ilikuwa ni Mei 2019 ambapo mmewe Simon Runyirija alipoondoka na kumwacha akihangaika kulea familia mwenyewe. Amesema mwanzoni haikuwa rahisi, lakini sasa anayamudu maisha kutokana na kile alichofanyiwa. Mariamu aliongea na waandishi na kuambia kuwa alikuwa na ujauzito wa miezi 7. Aliamua kusimama imara. Alianza na ng'ombe wake wa shilingi 500,000 na kupitia shirika la kujitegemea la haki za wanawake na watoto la Kivulini alipata ushauri juu ya matumizi ya fedha hizo. Sehemu ya fedha hizo alitumia kama mtaji wa biashara yake ya sambusa, huku akiitiwa afisa maendeleo ya jamii wilaya ya Magu Amanda Sirukasi, ambaye alikuwa akimshauri kutokata tamaa.
Naitwa Mariamu Mtobela, mkaaji wa Nyang'hanga. Mume wangu alishanitelekeza na miaka 4. Sasa nilikaa miaka minne hivyo, nilienda kukimbia kwa Kimvulini, kaenda kuambia amekimbia, ameshanikimbia. Kaniambia mama mmoja, yeye kaa tu Kimvulini, kaa. Yaani ukae na watoto wako, usije kwa kimbia na wewe, una mimba. Nenda tu kakae. Nirudi nyumbani, nikaja kukaa nyumbani. Baba hamna, hajamuona hata kufanya yuko wapi hamna, simu sina. Nikae tu. Nilikaa. Naanza kulima tu. Niliokopa kuiuza ng'ombe. Nifanye nini? Niliuza sasa na kang'ombe haka sasa. Nilikuwa nimeweka kwenye sanduku bubu ile kaela 2000, 3000, 4000 nikaweka. Niliuza hiyo ng'ombe. Nilianza sasa kununua simenti, wanipigia mahesabu ile wafundi. Nilianza kufuata sasa ile simenti na mambo ya chakula cha fundi. Nilikuwa nifanya kwenye sanduku bubu nikipata 200,000 na 50,000.
Kwa hiyo sasa hivi unafanya shughuli gani kupata kipato chako?
Kulima tu kwenye kwenda kwenye kibarua tu, naenda kwenye kibarua nikileta nakuja kuwahudumia watoto, na kingine nimeweka kwenye sanduku beki. Sana tegemea sasa hivi kama mwaka ilikuwa mzuri, labda nitatengeneza, nitawezeka nyumba, yani mwaka ikikuwa mbaya, yani nakaa hivyo tunaanza tena kidogo kidogo.
Unavyosikia taarifa, mme wako yeye anaitwa nani na yuko wapi sasa hivi?
Naitwa Samson Busiga. Sasa sema kwa machimboni sijui wapi sijui. Si mume wangu yani na miaka hata mitatu kabisa hata kumuuliza yuko wapi. Nimeniacha kwenye maisha mabaya, nimfuatie wa nini? Na sasa naenda mbele atakuja kuniharibu malengo yangu tu.
Huyu mama ni mmoja wa wahanga wa ukatili. Maeneo haya tunayofanya kazi yana kiwango kikubwa cha ukatili, mimba za utotoni na ndoa za utotoni. Kwa hiyo tulianza kutoa elimu kwa kutumia mbinu mbalimbali, vikundi vya washabiki wa Yanga na Simba, elimu ya nyumba kwa nyumba, vikundi vya wanawake makanisani, na baadaye akajitokeza hadharani na kutoa shuhuda ya namna ambavyo amefanyiwa ukatili na kutelekezwa. Ifike mahala watu waige mfano wa mama huyu kwamba inapofika mahala kwa dhamira njema, ndoa umejitahidi kwa namna yote imeshindikana, anza kusimama na maisha yako na inawezekana kabisa. Na unaona leo alivyojenga nyumba ya matofali ya sementi na nyumba ya kisasa kwenda kuboresha, na ataacha unyayo jangwani kwa maana watoto wake.
Tukipata changamoto kama hizi, alifika kwa mwenyekiti wa kijiji akamueleza, akamuelekeza, akampa taratibu na saha. Maafisa wa maendeleo ya jamii wapo, wakampa nasaha na maendeleo ili aweze kukua kimaisha. Kina mama, nakupongeza sana.
Asante.
Uwe balozi kwa wanawake wengine ambao wanapata changamoto kama hii kisha hawakati tamaa. Lakini na mimi kwa vile nimefika hapa, nimesikia changamoto yako na nimeona jitihada zako.
Kwa kushirikiana na wewe nachangia mifuko 6 ya saruji ili jengo hili liweze kukua na upate maisha bora na maisha ambayo yatakuweka katika hali ya usalama na amani, uweze kuwa na amani katika nchi yako.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.